Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kime happen. Hii ni breaking news ambayo tumeipata muda si mrefu kuhusiana na kesi ya BALTAZAR Ebang Engonga. Huyu yeye ni alikuwa anafanya kazi katika taasisi moja kubwa tu huko nchini kwao Guinea Bissau, ambapo yeye alipewa madaraka kama mkurugenzi. Yeye alikuwa mkurugenzi katika shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha huko Guinea Equatorial ambalo kwa kifupi lilikuwa linafahamika kwa jina la ANIF. So BALTAZAR yeye bwana, kutokana na madaraka ambayo alikuwa nayo, kumbe pia kulikuwa kuna vitu vingine alikuwa anavifanya behind the scene kwa watu ambao alikuwa anafanya nao kazi, lakini pia vile vile wanawake ambao walikuwa ni wanaume zao, mke wa kaka yake, mke wa mjomba wake ambaye alikuwa na ujauzito, wote alikuwa anafanya nao mapenzi na alikuwa anarekodi hizo video. Kwa hiyo kulikuwa kuna takriban video 400 zikiwa zikimuonyesha BALTAZAR akiwa anafanya mapenzi na hao wote, bila kusahau pia wake wa viongozi wa serikali kama vile mawaziri wa bunge, viongozi wa majeshi huko Guinea Equatorial, wote wake zao jamaa alikuwa anapita nao. Sasa pia vile vile katika kazi ambayo alikuwa anaifanya, kulikuwa kuna shutuma ambazo zilikuwa zinamuandama katika hiyo kazi ambayo alikuwa yeye ni mkurugenzi wa ANIF huko Guinea Bissau, huko Guinea Equatorial, ni kwamba huyu BALTAZAR bwana alikuwa anakabiliwa na shutuma za ufisadi. Sasa wakati wameenda kumfanyia audit, wameenda kumkagua BALTAZAR, hapo ndipo ambapo wakaguzi wakakuta hizo video katika kompyuta yake na ndipo hapo zilipokuja kuvuja. Sasa basi balaa limekuja kwamba kibaya zaidi ni kwamba hizo video ni nyingi mno, akionekana na wanawake tofauti tofauti akifanya nao mapenzi ya ofisini na maeneo mengine ya ajabu ajabu kama vile baharini, katika gesti, katika lifti. Yani jamaa alikuwa kama vile alikuwa sijui anatengeneza documentary ya kitu gani. Umeona bwana? Sasa huyu BALTAZAR bwana, baada ya hayo yote ni kwamba alikuwa anaandamwa na hiyo kesi ya ufisadi, kesi ya kuvujisha hizo video na kesi nyingine nyingi ambazo zinahusiana na mambo ya unyanyasaji yani udhalilishaji kwa wanawake ambao walikuwa wanafanya nao mapenzi katika hizo video. Sasa kwa mujibu wa video zinavyoonyesha, zilikuwa zinaonekana kabisa wazi kwamba ni video ambazo jamaa alikuwa hao wanawake walikuwa wamekubaliana, wameridhia kurekodiwa. Kwa hiyo watu wengi sana walivyoona tu zile video wakasema kwamba okay, hizi video zinaonekana kama vile hao wadada walikuwa wenyewe wanataka kurekodiwa na sio kwamba jamaa wamerekodi kwa wizi na sio kwamba yeye ndo aliyevujisha. Kwa hiyo watu wengi sana kwamba kwenye upande wa kesi hiyo sidhani kama kuna mashiko, labda wamkalie kooni kwa kesi ambayo inamuandama, kesi nzito hiyo ya ufisadi. Sasa basi, baada ya hayo yote kuanza kusambaa, tukakuletea update ambazo zilikuwa zinaonyesha video za BALTAZAR akiwa anafikishwa mahakamani, video za BALTAZAR akiwa yuko chini ya ulinzi alivyokamatwa siku ya kwanza na mambo mengi sana. Tulikuwa tunakupa update ya kila tukio ambalo linaendelea kuhusiana na kesi ya BALTAZAR. Sasa this time around ni kwamba kesi haijachukua muda mrefu bwana. BALTAZAR ameshinda kesi. Hiyo ndo habari ambayo tuko nayo sasa hivi ni kwamba BALTAZAR Ebang Engonga ameshinda kesi hiyo ambayo ilikuwa inamkabili baada ya kuvujisha video zote hizo 400, lakini bado ameshinda hiyo kesi. Kwa mujibu wa habari ambayo tumezipata za ndani kabisa ni kwamba zile video, kwanza kabisa wanawake wenyewe walikuwa wanataka kurekodiwa, walikuwa wamekubaliana. Mbili, kutembea na wanawake tofauti tofauti sio kosa kisheria. Tatu ni kwamba hizo video aliyevujisha sio yeye. Aliyevujisha ni watu waliokwenda kumkagua. Kwa hiyo sasa sio tu kwamba ameshinda kesi, vile vile ameamua tena kufungua kesi dhidi ya watu ambao walikuwa wamevujisha hizo video, wakaguzi. Inasemekana kwamba wakaguzi ndio waliovujisha. Sasa BALTAZAR anakula nao sahani moja. Kwa hiyo kwa kifupi tu, japokuwa ameshafukuzwa kazi kutokana na matumizi mabaya ya nafasi ambayo alipewa, bwana, ukosoaji wa nidhamu, kwa sababu haya matendo alikuwa anayafanya ofisini. Kwa hiyo basi amefukuzwa kazi kwa sababu hizo, lakini kesi ameshinda. Habari kamili ambayo tumeipata leo ni kwamba kuna mdau hapa ameweka hiyo habari kwa urefu zaidi. Amesema kwamba Mahakama Kuu ya Guinea Equatorial imetoa hukumu juu ya kesi ya BALTAZAR Ebang Engonga na kusema kuwa hana hatia kufuatia kadhia ya video za ngono zaidi ya 400 zilizovuja kwenye mitandao ya kijamii. Mahakama hiyo imeridhika kuwa wanawake wote walioshiriki ngono na Bwana BALTAZAR walikuwa ni watu wazima wenye maamuzi yao binafsi, huku vipimo vikionyesha kuwa BALTAZAR hakumwambukiza mwanamke yoyote kati yao ugonjwa wa aina yoyote, hususan magonjwa ya zinaa. Kwa sababu inasemekana kwamba ukimwambukiza mtu ugonjwa wa zinaa kwa makusudi ni kosa kisheria. Umeona, ukimwambukiza mtu ugonjwa wowote ule STD Au STIs zile, yani magonjwa yale ya zinaa, yani wewe akikufungulia kesi unashtakiwa. Kwa hiyo iwapo kama BALTAZAR angekuwa na ugonjwa wote ule, kisonono, gono, kaswende nini, basi moja kwa moja jamaa angefunguliwa mashtaka, angeozea jela. Lakini hajamwambukiza chochote mtu, na kuwa na wanawake wengi sio kesi, hususan watu wenyewe ni watu wazima wote, ilikuwa ni mishangazi. Umeona bwana. Kwa hiyo mwana ameachiwa free boti, free of charge. Lakini sasa kitu kingine kilichotokea ni kwamba vile vile mahakama imeelezea kuwa kwa upande mwingine wanaume wengi sana ambao walikuwa waume wa wanawake hao wamemshukuru BALTAZAR kuwa kuwasaidia kujua tabia halisi za wake zao, na wengi wameamua kuachana na wanawake hao rasmi. Kwa BALTAZAR alikuwa kama vile ndo kipimo cha uaminifu katika ndoa zao. Okay, officially huyu jamaa kweli ni certified legend. Washikaji wenye, yani wale wanaume wa wale wanawake, umeona, waume wa wale wanawake wako very conscious, wanajitambua nadhani. Wameona kabisa kwamba okay, kama huyu mwanamke amedate na ameenda kuruka na huyu jamaa, basi huyu mwanamke sio sahihi. Kwa hiyo wamemshukuru BALTAZAR kwa kuwaonyesha kwamba wanawake wao hawakuwa loyal, kwa hiyo wameachana nao. Kwa kifupi tu, very short and clear. Kwa hiyo BALTAZAR ndo amekuwa kipimo cha loyalty, kipimo cha uaminifu katika hizi ndoa. Kwa hiyo hakukuwa na haja ya kuanza kumkalia kooni BALTAZAR. Hawa washikaji wameacha in peace kwamba wanawake kumbe ni mieyusho hawa, wameachana nao, wame move on. Wabunge hao, mawaziri na vigogo huko Guinea Equatorial. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanahisi kwamba maisha ya BALTAZAR yatakuwa yako hatiani kutokana na hiyo issue kwamba hawa vigogo watamind kwamba wake zao wameonekana katika hizo video, lakini at the end of the day wameshukuru kuona oh, kumbe mimi nilikuwa naishi na mwanamke ambaye ni kijoka, kilikuwa kinataka kuning'ata muda wowote. Huyu jamaa alivyowafanyia hivi amedhihirisha kwamba huyu mwanamke hakuwa sahihi kwangu, kwa hiyo wamewadrop wake zao. Kwa hiyo kwa kifupi tu ndo hivyo, Mnyamwezi ameondoka kinyamwezi kabisa, slow motion kama Arnold Schwarzenegger. Okay, kuna ujumbe mwingine hapa kwa upande wake. Sasa BALTAZAR amesema kwamba ana mpango wa kufungulia kesi watu wote waliovujisha video zake za ngono zinazomhusu yeye, huku akidai kuwa wameingilia faragha yake, yani privacy, na kumdhalilisha kwa mke wake na kuwadhalilisha wake pamoja na familia kwa jamii kwa ujumla. Mambo hayo umeona bwana. Kwa hiyo sasa it's official, BALTAZAR sasa anafungua kesi dhidi ya wale wakaguzi ambao walienda kukagua kompyuta yake na kukuta hizo video na zikavuja. It means kwamba wao ndo waliovujisha. Sasa hii wameingilia privacy yake kwa sababu hizi video alikuwa amezitunza, wao wangeziona, wangeendelea na kile ambacho kimewafuata walichokifuata katika kompyuta zake, ambapo ni kukagua kuhusiana na matumizi ya fedha, kuhusiana na hizo shutuma za ufisadi. Lakini kitendo cha kuchukua hizo video na kuanza kuzivujisha ni kosa kisheria, wao ndo wamevujisha, sasa anawafungulia kesi BALTAZAR huyo. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.